A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi ya ilaha nnas bihaqi ahmaduka bighairi alwaswas. Hamida ladayka ya ilaha nnas bima khalaqta min alhadidi waljans. Wassalatu wassalamu bighairi alwaswas ala Muhammad khairi qawli waljans wa ala alihi dhawi al-akhlas wa sahabatihi minhum Abi Bakari wa Abdillah ibn Abbas. Amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini kadhalika kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallama, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, leo tunaendelea na darsa letu la maarifatu alwani au maarifatu ikhtilafi alwani, kwa maana maarifa ya kuzijua hizi rangi tofauti tofauti na namna ambavyo zilivyoelezwa ndani ya Qur'ani, na kila rangi na utendaji wake na hali ya aina yake. Na baada ya kuyajua hayo, mimi na wewe tunazitumiaje rangi hizi katika kutuletea manfaa, lakini kadhalika ni namna gani tunaweza kufanya tunusurike kutokana na balaa na madhara ambayo vyanzo vyake inawezekana vikasababishwa kutokana na rangi. Kwa hiyo kumbe katika Qur'ani imeeleza aya 36. Zote aya hizi zinaeleza habari za rangi, na katika kueleza habari za rangi maana yake ndani yake kuna mambo makubwa sana ambayo biidhnillah tabaraka wa taala tunataka tuyaeleze. Na ndio maana kila tunaposoma baadhi ya nukta muhimu tunasema dhalikumullahu rabbukum la ilaha illa huwa khaliqu kulli shay'in fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakil.
طيب.
Mwishoni tunajikuta tunasema maneno haya, tunasema dhalikumullahu rabbukum, huyo ndiyo Allah tabaraka wa taala mola wenu, la ilaha illa hu, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah tabaraka wa taala, kwa yale makubwa na mazuri ambayo tunaona Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ameandaa na akayaweka katika ardhi hii kwa lengo la manfaa kwa mwanadamu. Pale ambapo mwanadamu atapoyajua manfaa hayo anayapata kwa utaratibu wa hali ya aina gani. Lakini Allah huyo khaliqu kulli shay'in, yeye ndiyo muumbaji wa kila kitu, ameumba kila kitu. Hapa tukisema khaliqu kulli shay'in, maana yake khalaqa kulla shay'in. Tunasema hii ni ismul fa'il au ismul fa'il ya'malu amala fi'lihi, inafanya kazi za kitendo chake. Allah tabaraka wa taala ameumba kila kitu, fa'buduhu, basi muabuduni yeye Allah tabaraka wa taala, wa huwa ala kulli shay'in wakil, naye Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ndiyo anafaa kutegemewa katika kila jambo. Yani kila jambo wewe natakiwa umtegemee yeye Allah tabaraka wa taala. Vitu vingine ni asbabi ambazo Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ameziweka. Kupitia asbabi hizo kwa taratibu alizoziweka Allah tabaraka wa taala, tuyafikie malengo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, kabla ya kuanza kuingia katika rangi, kwanza nipeleke shukrani zangu kwa Allah tabaraka wa taala kwa kutujalia kuwa hai na wenye afya tele mpaka sasa, tukitaraji Allah tabaraka wa taala atuzidishie afya, na ndio maana tunamshukuru yeye. Na Allah anasema wala in shakartum la azidannakum, iwapo kama mtamshukuru Allah tabaraka wa taala la azidannakum. Tena ameweka kwa nun at-tawkid at-thaqil, nuni nzito kabisa, la azidannakum, nitakuzidishieni mara dufu mara kadha, iwapo kama nyinyi mtakuwa ni waja wenye kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Kwa kwanza tumshukuru Allah kwa kutujalia kuwa hai, kuwa wazima, wenye afya tele mpaka sasa, alhamdulillah, Allah tunamshukuru sana.
Lakini kadhalika tupeleke shukrani zetu biidhnillah tabaraka wa taala kwa Sheikh wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhadi Musa Salum. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ampe jazaa njema fi dunya wal akhira. Allah amjalie, amnusuru kutokana na hasad na fitna na mitihani ya hapa na pale, na Allah amjalie awe ni mmoja miongoni mwa wale ambao tutakaokwenda kuingia katika pepo yake Allah tabaraka wa taala.
Amina ya Rabb.
Lakini kama hilo halitoshi, Allah tabaraka wa taala kadhalika tunazipeleka shukrani zetu kwa Sheikh wetu ambaye ni katibu wa ofisi ya Mufti hapa Zanzibar, Sheikh Khalid. Allah tabaraka wa taala pia amjalie kila la kheri. Ni kijana ambaye pia anafanya kazi nzuri. Allah tabaraka wa taala ampe jazaa njema. Allah tabaraka wa taala amjalie kila aina ya kheri kutokana na saada ambazo yeye amekuwa akizifanya kwa watu, na biidhnillah tabaraka wa taala mpaka leo tunapata fursa ya kufikisha ujumbe wa Allah tabaraka wa taala, lakini kadhalika kufikisha mazuri katika yale ambayo nasi tumeyasoma tukayafahamu, basi na jamii nayo iweze kuyapata hayo biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, tumeanza kusoma na kuona rangi nyekundu, na kitaalamu tukaona katika rangi nyekundu hii imesheheni maujatul kahrabai, imesheheni mawimbi ya umeme, mawimbi ambayo yanaweza kuleta athari kwa baadhi ya binadamu, kwa sababu mwanadamu kuna kitu kinachoitwa alhala. Hala ni mfumo wa nuru inayoitwa ataif. Ataif ni nuru ambayo isiyoonekana kwa jicho la kawaida. Lazima nuru hiyo itakuwa imemzunguka mwanadamu, na kwa mazingira kama hayo biidhnillah tabaraka wa taala. Ndiyo maana tunasema kwa hurma na utukufu wake Allah, rangi nyekundu ina mahala pake, rangi nyekundu ina utendaji wake, lakini kadhalika rangi nyekundu ina madhara yake, lakini rangi nyekundu ina taratibu zake, na ndio maana tukaitana biidhnillah tuweze kukutana, tuweze kupeana ilmu na maarifa, hasa katika darsa zetu zenye anwani ambayo inasema maarifatu ilmi alfiziai alqurani, maarifa ya ilmu ya sayansi ya Qurani biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika tukaja tukaiona rangi ya kijani, rangi ambayo bila shaka tumeiona kwa mujibu wa Qur'ani katika suratu Yasin aya ya 80. Allah tabaraka wa taala kwa namna ilivyokaa, bila shaka imeonekana rangi ya kijani ni rangi ambayo ina tabia ya kurejesha matumaini ambayo yanaonekana ni yenye kutoweka. Na ndio maana tukatoa mifano, hata ukienda katika mahospitali kwa mgonjwa ambaye ataonekana yupo serious, hali yake si nzuri, utaona anawekewa ukingo wenye shuka za rangi ya kijani. Hili suala sio limefanywa kwa maana kwa bahati mbaya, la, bali limefanywa kwa maarifa, kwa ujuzi, na ndivyo mambo yanakwenda katika taratibu za namna hiyo, kwa sababu tumeona ndani yake kuna aina ya taaziz, kwa maana chachu maalum ambayo inayopatikana katika rangi ya kijani ina uwezo mzuri wa kwenda kuleta hamasa itakayotengeneza aina ya homoni inaitwa adubamin. Homoni hii ambayo inapatikana katika ghuddatu sumburia, katika tezi ambayo inayopatikana nyuma kidogo ya macho ya mwanadamu, karibu na ubongo wa huyu mwanadamu. Na hivyo ikishatolewa homoni hii ambayo inaitwa adubamin, kazi yake ya kwanza ni kuondosha maumivu katika mwili wa mwanadamu, lakini kazi yake ya pili ni kufanya mwili upate utulivu. Kazi yake ya tatu ni kuhakikisha inapunguza na kuondosha hasira katika mwili wa mwanadamu. Ndio maana tunamshauri sana mtu ambaye atakayekuwa mtu ambaye amepata hasira, labda ana ghadhab, hasira imemjaa, ni vizuri sana mtu huyu apate mahala penye garden nzuri, maje rangi ya kijani nzuri, akae mahala hapo. Hii ni katika kitu ambacho kina nafasi bora ya kuweza kumfanya mwanadamu kuwa katika hali ya utulivu wa hali ya aina yake.
طيب.
Lakini biidhnillah tabaraka wa taala, jana nayo tukaona kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala launul banafasanji, kwa maana rangi ya zambarau. Na kutokana na muujiza wa rangi hii ya zambarau ambayo tumeizungumza jana na leo biidhnillah tabaraka wa taala, mmoja aliuliza swali la msingi sana akasema, shekhe, sisi tunao mti wa zambarau nyumbani kwetu, lakini kadhalika tumesikia umegusagusa tu katika masala ya mti wa zambarau. Basi na mimi leo nataka darsa yangu nzima itakaa hapo katika mti huu wa zambarau biidhnillah tabaraka wa taala, kwa faida zake na utendaji wake na kwa nini umekuwa katika hali za namna hiyo biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, Qur'ani imetueleza katika masala ya rangi. Zipo aya zisizopungua 36 na zote aya hizo zinaeleza habari za rangi. Zipo ambazo zimetaja rangi kwa maana kwa majina yake, na zipo ambazo zimetaja rangi kwa jumla, yani zimetajwa tu rangi ya aina fulani katika mazingira ya hali aina hizo. Tunafahamu rangi kuu zipo 7 duniani.
طيب.
Kitaalamu ukimsoma Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyid ambaye ni raisu Jumuiyat Ijazi Al-Alami Lilqurani wa Sunna, na hasa ukienda katika kitabu chake Tisuna Ashaba Ashafiyatu fi Baiti Al-Attari, utamkuta huyu bwana mkubwa ameeleza katika hali ifuatayo.
طيب. الله. نعم.
Tunasema tatakawanu ashiatu shamsi min sab'ati alwanin tusamma alwanu at-tayf. Kadhalika tunasema na hii mionzi ya jua tatakawan ashiatu shamsi min sab'at alwani, hii mionzi ya jua ambayo tunaona tunapata mwangaza hapa ardhini imejitengeneza kutokana na rangi za aina 7.
نعم. طيب.
Unajua hapa kuna kitu kikubwa sana ambacho nataka nikieleze kwa uchache, alafu niingie moja kwa moja katika swali niloulizwa na ndugu yangu katika kutaka kujua maarifa ya mti wa zambarau, ambapo kadhalika na hizi rangi na namna gani zinaweza kuwa na msaada mkubwa katika afya na maisha ya binadamu, kuanzia katika nyumba yake, katika fanicha zake, mavazi yake mwenyewe huyu mwanadamu, zinawezaje kuwa na msaada au zinawezaje kuwa na madhara kwa huyu mwanadamu.
نعم. طيب.
Ndipo mahala ambapo kwa yoyote ambaye atakayekuwa sasa hivi yuko pembeni ya redio yake anasikiliza haya, bila shaka yoyote yule ambaye ana moyo unaozingatia na akili inayopambanua mambo atasema bila shaka siku ya Jumamosi mimi nitakuwa wa mwanzo kufika pale mahala, kwa sababu hii ilmu ni ilmu ya aina yake, itamfaa kila mmoja, kwa sababu hakuna yoyote ambaye anaweza kuishi nje ya rangi, hayupo.
طيب. هم.
Hakuna mwanadamu anaweza kuishi nje ya rangi. Nitanukuu maneno ya bwana mkubwa Dr. Mansur Al-Khatib.
نعم.
Kabla sijaenda kwa Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyid, nitakuja kunukuu maneno ya bwana mkubwa huyu, alafu mtaona makubwa.
طيب.
Hakuna yoyote anaweza kuishi nje ya rangi, hayupo.
نعم.
Sasa anasema hii mionzi ya jua ina uwezo wa kutengeneza, ndio ambayo imejitengeneza kutokana na rangi za aina 7 biidhnillah tabaraka wa taala.
طيب.
Na tunaposema mionzi ya jua, maana yake ni kwamba jua ni sehemu muhimu sana ambayo Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ameliumba jua kutokana na aina ya gesi inaitwa hydrogena, yani gesi ya hydrogen kwa 70%. Lakini kadhalika ndio Allah subhanahu wa ta'ala akaiwekea hilo jua katika material na malighafi ambayo Allah tabaraka wa taala ameliumbia jua. Kuna aina ya gesi inayoitwa helium au helium, ni aina ya gesi. Sasa gesi ya hydrogen na gesi ya helium, hizi gesi mbili zimekutana pamoja. Gesi ya helium ilikuwa imekuwa kwa 28%. Allah tabaraka wa taala analiumba jua. Nataka uone kwa nini mionzi inakuwa na rangi tofauti, na je, hizi rangi zina madhara gani kwa mwanadamu iwapo kama mwanadamu atazitumia vibaya, na zina faida gani kwa huyu mwanadamu iwapo mwanadamu atajua njia iliyo halisi ya kuweza kuzitumia. Kama tulivyosema, zipo baadhi ya rangi tunapaka katika majumba yetu zinasababisha watu wanakuwa wanaumwa tu katika nyumba hizo.
نعم. طيب.
Lakini kadhalika zipo baadhi ya rangi ndani ya majumba yetu tulizozipaka, watu wanakuwa wanaweweseka tu, wakilala humo ni kuweweseka, kuona majinamizi, kumbe ni kutokana na rangi tulizopaka katika majumba yetu.
نعم.
Lakini zipo rangi ambazo lau kama zikipakwa katika majumba watu wanakuwa wanalala tu. Maana yake watu kila siku wanakuwa wanajihisi uchovu, mtu analala, hata kwenda kazini anajivuta sana, kumbe ni sababu ya baadhi ya rangi. Ndio maana tunataka tupeane maarifa ya rangi hizi ili zile zenye madhara tuweze kuziepuka, tujue ni rangi gani ambayo mtu anaweza kuipaka katika chumba chake cha kulala, ni ipi ambayo anaweza kuipaka sitting room, ni ipi ambayo anaweza kuipaka katika baitul khala, ni ipi ambayo sasa katika taratibu zile, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Kwa hiyo jua linatengeneza katika hali namna. Kwa hiyo asilimia 2 Ambazo zilizobakia ndio utakuta sasa jua limeumbwa kutokana na baadhi ya maadini, maadini ya chuma, silicon, maadini ya neon na mengineyo. Utakuta sasa ndio yanakuja kutengeneza jua. Sasa hili jua lina tabia ya kutengeneza joto iliyo kali mno baada ya kutoka sababu ya ile gesi ya hydrogen inaungua. Inapoungua ile gesi katika mazingira kama hayo, inatoa vitu vinavyoitwa al-indimaju nawawi. Indimaju nawawi maana yake ni milipuko ya nyuklia, inatoka katika jua hilo, alafu inatengeneza al-ashiatul ghamia, inatengeneza aina ya mionzi ambayo inaitwa gamma rays, ambayo ni mionzi hatari sana. Baada ya kuwa mionzi hiyo, kadhalika na mionzi inaitwa al-cosm, kwa maana cosmic rays pia inatengenezwa hapo mahala. Mionzi hiyo sasa inaruka kwa kiasi kikubwa, alafu inavutwa na jadhbia ambayo inapatikana katika jua ambalo Allah tabaraka wa taala ameumba. Lakini kadhalika hutoka mionzi katika mazingira hayo na kutembea kwa kasi sana na kuja katika uso huu wa dunia. Wakati mionzi hiyo inakuja kwa kasi katika uso wa dunia, inapofika katika tabaka linaloitwa al-ozona, tabaka la ozone, kisha pale inabadilishwa kutoka kuwa mionzi mikali yenye madhara, inabadilika kuwa ni mionzi baridi ambayo ina faida kwa mwanadamu na viumbe wote wanaoishi katika ardhi hii.